Alan Ochanda, KTN News.
Now, the drought situation in Wajir has reached alarming levels, with thousands of animals succumbing to hunger. Thousands of people from the county have also been affected by the drought and now rely on food rations from the government and well-wishers. Now, to alleviate the hunger situation, philanthropic businesses led by mega wholesalers and their partners today donated 90 tons of foodstuffs to some of the 600 households in Wajir.
Ukame mingi iko, ng'ombe naisha, gamia, hata mbuzi yote ameenda. Hata saa hii gamia anaanza kukufa, hata gamia shida, hata binadamu hali yao mbaya, hali yao mbaya. Tunashukuru Haji Splash ameletea ration ya kutosha, ameletea watu. Tunashukuru, asante sana. Sio ameletea kabila moja, analetea wananchi ile anaishi hapa yote.
Life of the human beings is at stake at the moment. So Mega Wholesalers, together with its business partners, have decided to help these people. So we have brought here three trucks totaling close to 90 tons, which are a good number of households have benefited from it.
Tumekuja hapa kwa minajili ya kuleta misaada ili kusaidia familia ambao ni marafiki zetu na pia ni ndugu zetu na dada zetu ambao wamekumbwa na ukame. Kwa hivyo tumekuja hapa kujaribu kuwasaidia, kuwapea chakula, at least we hope itapeleka maybe in the next one week or 2 weeks.
Well, time now for a break. When we come back, we seek to unearth the cause of the recurrent tremors that continue to bedevil the beautiful game of football in Kenya. You do not want to miss that.